Anaitwa Osti Double Double Sunchi mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trend. Tusifike mbali mtoto wa jirani bwana. Hapa tupo na Fred Wayne, mtu mbaya kabisa, mtu mbadi bwana. Shwari yanko barida bwana, 2020 unaionaje mzee mwenzangu?
Good good kabisa. Kama kawa. Bwana 2020 nzuri, na hapa tulipofikia patamu.
Tamu naona kula umekula vyuti sio vya nchi anko.
Patamu kweli. Vitu kama kawa.
Bwana.
Yeah.
Bwana, mwaliko huu mzee umekugusa vipi?
Kwanza kumsupport Gladness kama mtoto wa kike kwa kufanya hiki alichoamua kukifanya, na pia ni yeye pia kuangalia wigo wa marafiki zake ni kina nani ambao unaweza kumsupport kwenye kazi zake. Though ni msanii ambaye sio wa muda mrefu sana kwenye Bongo Movie, lakini ana impact kubwa sana katika kazi yake anayoifanya, so lazima nimsupport kabisa.
Kabisa. Bwana, ungekuwa rafiki wa Gladness kwa kualika, halafu ujaja, ungekuwa rafiki wa kweli, rafiki wa uongo?
Huyo ni mieyusho, yani usimwalike tena, yani labda unajipendekeza kwake, yeye bado hajakuhitaji.
Eh?
Yeah.
Ungekuwa rafiki wa kweli au wa uongo?
Hapo ningekuwa wa uongo hapo.
Eh?
Hapo ningekuwa wa uongo.
Wote sio kuja wote leo ni wa uongo.
Lakini labda wengine wametoa taarifa kwa Gladness kwamba siwezi kufika kwa sababu wana udhuru, lakini kama hana hawezi kutoa taarifa yoyote, it means
Bwana, vipi management yako mpya ile bado unaendelea nayo mshabwagana?
hapana, ile sifanyi nayo kazi tangu miaka hiyo. Tuna management nyingine kabisa sasa hivi.
Eh?
Yes.
Kwa ndo maana urafiki ukarudi hapa na ndugu yako
Hapana, urafiki kurudi, kwanza mimi na Muki tuligombana kwa sababu ya michongo tu ya kazi, sio kwamba hata tulivyogombana kwamba hatuongei, no, tulikuwa tunawasiliana na ni lazima hajaua. Baada ya kumjua source ni nani alifanya vile vitu, siwezi kukaa nikaendelea kummind mwanangu, itakuwa ni dhambi. Alafu sisi watoto wa kiume, umeelewa tu, mambo yanaisha, mnaendelea kufanya michongo yetu. Alafu pia bondi yetu ni kubwa sana, tutalostisha mashabiki zetu. Unajua mashabiki nao pia wapo wanasubiri flavor zetu, wameweka rehani hisia zao kwenye mziki wetu. Kwa hiyo lazima tu niongee naye kivyo vyote.
kabisa.
Yeah, for sure.
Bwana, wewe unajua Fred Wayne na Muka wamegombania nini?
Kiukweli sijui, labda mwenyewe atuambie.
Eh?
Labda
Sasa mimi nikupe mchongo. Oh bwana, gari ndio limewagombanisha mzee mwenzangu.
ya kweli hayo. Ya kweli ya mzee mwenzangu.
Muulize, sio mtu ani gari.
Sio gari limetugombanisha. Unajua tulikuwa tunataka kufanya biashara na mtu, umeelewa? Alafu bahati nzuri mimi huwaga ni muelewa sana kwenye haya mambo. So tukatoa pesa fresh yote, tukawa tunaisubiria ile gari, lakini kisa cha kugombana kwamba kwenye mkataba hatuwezi tukaweka sign moja, sawa? Yani wote tukaweka, Muki akaweka na mimi nikaweka. No, lazima mmoja wetu aweke. Muki aliweka. Kwa hiyo dhamana yake yote ndo akawa ameibeba yeye ya gari.
La gari
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Hiyo gari gari gani mzee? Na nikamwambia sasa, sikiza nikwambie, kwa sababu wewe pale ndo kuna sign yako, make sure ili ni changa moja kwa moja, nenda polisi, toa taarifa. Anaogopa kufanya hicho kitu. Nikamwambia sasa mimi nikitaka kufanya hizo action tutakwazana. Akaniambia wewe fanya, ndo nikafanya, tukakwazana kweli.
na jamaa wale. Isipokuwa wewe.
Ni mimi mwenyewe tu, yani kabla hata sijaenda na wale jamaa, ni mimi tu mwenyewe.
Lakini
Eh?
mbona habari za chini chini zinasema kwamba mlikuwa na beef kubwa mpaka ilifika hatua mkawa hata hamuongei, hamuongeleshani.
Hapana mzee, hapana, mimi Muki tuko na bifu vile vile, lakini Muki alikuwa anakuja anakaa kwangu.
Ni maneno tu ya lakini ni kama ni usnitch, mtu umegombana naye afu anakaa kwako. Ilikuwa kiroho safi.
Sijagombana na Muki, yani sijagombana naye. Yeye alikuwa anaogopa kwenda kutoa taarifa polisi kwa kuhofia hajui nini kitakachotokea mbele kutokana na ule jamaa wanavyoaminiana wao. Lakini mimi nilikuwa naongelea kwamba kutetea haki yetu tuipate ile ambacho tulichokitoa. Unajua milioni 8 sio ndogo, sawa eh? Milioni 8 sio ndogo. Alafu ukiangalia kazi zetu sisi ni majukwani, kila mtu anajua.
So huwezi kuiachia. Yaani mimi Muki sio kwamba nilikuwa na mind Muki. No, nilikuwa namwambia nataka nimfundishe protocols zinaendaje.
Kwa haya maneno ya mtaani, maneno tu ya watu ya kuwachonganisha.
Hizo ni rumors. Mimi siwezi kuambia, hatuwezi hatuja.
Hivi mzee mwenzangu, unajua kama Fred kapaka rangi kwenye vidole?
Sijui.
Hujui? Kapaka rangi. Hivi maana ya rangi ni nini mzee mwenzangu?
Swa.
Bwana umeona hii? Hem chukua, hem angalia. Ndio kapaka rangi kwenye vidole, inabidi atuambie maana ya hii. Ndio sunna mzee mwenzangu.
No. Mimi ni umbo lilosanifiwa likasanifika na lenye kupendeza kwenye macho ya watu. So wasinizoe. Mimi sio pastor, sio nani. Kwamba mimi ni msanii, mimi ni sanaa. Naweza nikafanya chochote ninachojisikia. Mbona nimevaa heleni, sio ajabu. I have a tattoo, sio kitu cha ajabu. Kupaka rangi pia sio kitu cha ajabu. Mbona navaaga kikuku?
Kwa hiyo nikuulize swali la kizushi.
Uliza.
Unaweza kama kwa mfano unasema msanii, kwa hiyo msanii wa kiume kama anaweza kupata chain kiunoni?
Unavaa kwani usivae? Ila wewe utaiona.
Naweza nikaiona.
Ukitaka kuiona njoo geto ndo naiona.
Unasema
Aibuke magetoni ni home ndo ataiona hiyo cheni.
mzee wangu.
Lakini mimi nimeweka hivi. It's a culture.
Mama watoto karudi geto.
No. Hapana, mama watoto wangu mimi yuko Dodoma anafanya kazi.
Afanya kazi.
Yeah.
Bwana kujaga siku moja moja Sinza pale.
Mimi ndo naenda.
Yeye ajagi nyumbani.
Anakuja lakini mimi ndo nampata sana. Yes.
Salimia shemeji.
Ndio imefia au ni ile umemvuta tu.
Sijaoa. Tupo kwenye mahusiano.
Tuna mtoto tu mmoja.
Ila tuna mpango wa ndoa. Mpango upo.
Mpango upo of course.
All the best.
Thanks.
Fred, shukrani.
Salute.
Tupige tena story siku nyingine.
Sawa.
Haina noma ndugu yangu. Bwana tulikuwa na Fred Wayne hapa tunapiga mastori mengi mengi. Mama yangu umeona Fred Wayne?
Nimemuona.
Paka rangi.
Ila ile rangi mkononi imenitisha.
Ila rangi sasa mzee mwenzangu. Hivi sasa mzee mwenzangu ile rangi ile pale.
Ila kama sijaielewa elewa. Wewe umeelewa?
Hivi shemeji akipaka rangi inakuwaje?
Kwa mimi mume wangu siwezi kukubali apake rangi.
Kwa nini?
Kuna jinsi watu wanapomdefine, lakini mimi mwenyewe binafsi siwezi kukubali.
Fred anakuambia yeye tunda uwaridi.
Sina uhakika. Sina uhakika.
Mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu, wewe umeelewa?
Tuiache kama yalivyo. Wanaendelea kusikiliza Bongo Trendy na kwa kuangalia Bongo Trendy yetu. Naitwa Osti Double Double, nipo na meli yake hapa.
Ile yake kutoka Bongo Trend TV kama kawa.
Tunda lake. Bwana, you say ciao kwa interview inayokuja. Bwana, pia hapa tumekutana na Msami, tumemalizana na Freddy. Sasa hivi tumekuja na Msami baby, Msami wa Mbagala. Anko shwari?
Shwari, mambo vipi bwana?
Wema anko.
Kwema kabisa.
Baba tumekumisi mjini.
Mi pia nimewamisi.
Bana mjini tumekuona umechungulia na nyimbo ya makomando tu. Bwana Msami yeye yupo wapi? Tafuta Msami, bwana Msami yupo Mbagala. Kajifungia Mbagala huko ndani ndani. Du, Msami baba, mbona kimya sana?
Mi nipo mipango tu ambayo inanifanya niwe bize ya maisha na mipango mingine, lakini nipo naonekana, nipo humu humu
Umo wapi Msami?
humu humu kwenye entertainment.
Msami internet gani kimya kiasi hiko?
Hakuna ambalo linanifanya niwe kimya, nafikiri ni ufuatiliaji tu.
Sami mimi nakufuatilia vizuri. Mimi shabiki yako namba moja. Msami sio ule Msami wa mabaa. Sio Msami wa nyimbo zilizopita. Msami akitoa ngoma katoa. Au uko pepo wa Wolper.
Sidhani kama una information vizuri, sikuwa na mahusiano na Wolper.
Woya yule.
Moja.
Yule woya Wolper yule.
Hiyo moja, lakini mbili, unaona hata swali ambalo umeniuliza, media nyingi mna focus sana kwenye udaku. Kwa hiyo ukifocus sana kwenye udaku huwezi kuona content yangu kwa sababu mimi nilitoka huko. Si unanielewa? Kwa hiyo wewe unahisi kama sipo kwa sababu sifanyi, yani unisikii kwenye mambo ya mapenzi, unisikii kwenye story zote. Si umenielewa? Na nyinyi ndio vitu ambavyo nyinyi mna focus navyo. Sasa mimi ni vitu ambavyo kwa sasa hivi sipo navyo. Kwa hiyo huwezi kupata content kutoka kwangu kwa sababu siendani na content ambayo unaitafuta. Si umenielewa? Na ndio maana hata umeona hata swali lako la kwanza umeniuliza kuhusu hayo mapenzi. Hujaniuliza kuhusu mziki, na hiyo ni kitu ambayo media nyingi sana mnaharibu. To focus sana kwenye content.
Nimeanza kwenye mziki mzee wangu, tumekumisi.
Kwenye mziki nipo.
Kwenye mziki upo.
Toa mziki mpya, unajua?
Najua nimekufuata, lakini
Mziki gani?
Mziki gani unajua mziki gani?
Kuna kitu Msami.
Niambie nyimbo yangu nimetoa mpya inaitwaje?
Ile nyimbo nimeisahau, ila naikumbuka tu nyimbo na kina Freddy.
Ningetembea na demu wote maarufu ungekuwa unajua. Nikakwambia kwamba wewe umefocus kwenye udaku, hujafocus kwenye content ambayo mimi naileta wanaileta kwenu. Mimi kazi yangu ni kucheza na kuimba mziki. Hizo zingine zinatakiwa zije nyuma yangu. Umenielewa? Sasa what's bad ni kwamba media inafanya vipaji vinakuwa vionekani, tunasikiliza story sasa. Ndio maana hata tunakuwa tunalalamika hatuonekani kwenye ramani za kimataifa sasa hivi, kwa sababu tuna focus zaidi kwenye udaku. Kwa hiyo sisi tukienda kule hatuwezi kwenda kushindania udaku. Kule tukienda tunaenda kushindania talent, kama unaigiza, kama unaimba, kama unacheza. Kwa hiyo tunashindwa ku display vitu husika, tuna display vitu ambavyo haviwezi kuleta mafanikio wala manufaa kwenye.
Kwa nini mpaka leo hii hatujaona msanii mwingine mkubwa aliweza kupushi game la mziki wa kibongo kufika? Msami unacheza sana. Je,
How sure you are?
Msami kwa sababu sawa, Msami msanii ambaye tunategemea ungepata hata tuzo bora kuliko hata wasanii ambao nisikilize Msami.
Nataka nikuulize swali hapo hapo. Mr. Bloom ni msanii bora sio msanii bora?
Msanii bora wa hip hop kibongo.
Subiri, Dully Sykes ni msanii bora sio msanii bora?
Msanii bora kibongo.
Nitajie tuzo zao ambao wamewahi kupata.
Sijajua kwa nini. Kitu gani ambacho kina
Tuzo sijui nizizungumzieje, lakini unajua vitu vingi kwa kwetu hapa Bongo vimekuwa ni vitu ambavyo yani vinahitaji mipango, yani havina sijui nisemeje, niweke vipi, lakini tuzo haiwezi kufafanua uwezo wangu. Uwezo wangu wewe unaweza kufafanua mimi kwa kuniona, kama wanavyosema Msami unacheza sana, lakini ushai kusikia nimepewa tuzo ya kucheza?
najiuliza za performance bora sioni.
Sasa hiyo usiniulize mimi, waulize waandaaji, kwa sababu mimi siwezi kujua waandaaji kwa nini wao hawajanipa.
Mpaka za kina mataifa kweli mzee mwenzangu.
Siwezi kulijibu mimi. Wewe unaniona mimi naweza, lakini wewe unashangaa kwa nini sipewi. Maana yake wewe unatakiwa uwafanyie interview waandaaji wa tuzo, kwa nini hamumpi tuzo huyu? Plus pia kumbuka, wakati mimi naanza mziki, tuzo kwa hapa Bongo zilikuwa zimeshakufa, hazipo.
Tuachane tuzo za bongo, tunajua zipo hoi hoi. Tuzo za bongo zipo hoi hoi. Tusonge, tuseme ukweli mzee mwenzangu, sawa? Tunakuja za kimataifa hapa. Msanii wa mwisho kuchukua tuzo hatumtaji, sawa?
Naendaje kuchukua tuzo ya kimataifa wakati wewe na media yako ni display, mimi una display nani kafumaniwa na nani, nani kafumaniwa na nani? Ili mimi nikachukue tuzo lazima wewe unizungumzie, uzungumzie content yangu, watu waone, waisikie. Lakini wewe uko busy kuzungumzia udaku. Sasa watu wanaonaje content yangu?
Huwezi kuona. Pia kwani Msami mwanamuziki bora ni yupi? Mwanamuziki bora ni yupi? Anaweza kuchukua tuzo.
Anayefanya mziki bora.
Unafanya muziki bora. Kwa maanisha Msami ufanye muziki bora mpaka uweze kuchukua tuzo.
Nimekupa maswali, nimekupa point chache sana. Mimi sitoi tuzo. Kuna watu wanatoa tuzo. Kwa hiyo hilo swali la kwa nini sichukui, wao ndio wanajua kwa nini sichukui. Kwa sababu wao ndio wanafanya huo mchakato.
We.
Yeah.
Kwa nini mzee wangu sioni korabo na msanii mwingine wa nje? Yaani sio naenda basi hata Kenya basi papa kidogo.
Sawa. Naomba nikujibu. Huo mimi nauita ukoloni. Yaani sisi wa Tanzania tunaamini kwenye mataifa mengine, hatuamini kwenye Utanzania. Na hiyo ni nature ambayo tunayo, tumekuwa nayo kutokea kwenye enzi za ukoloni. Tunaamini, unajua hata wewe saizi ulivyoongea nimeona tu akili yako inaamini katika umataifa. Yaani umataifa katika maana ya kwamba ili niwe wa kimataifa basi lazima niende nikaonekane Nigeria, nikaonekane South Africa. Naweza kuwa kimataifa kutokea hapa nyumbani tu. Kwa nini wale tunaitwa wa kimataifa? Kwa nini wa Nigeria tunaitwa wa kimataifa? Kwa sababu wako kwao wanafanya vitu vyao kwao.
Kwa nini?
Kwa nini tunaitwa kimataifa? Kwa nini tunaitwa wa Nigeria tu basi baki Nigeria? Sisi wenyewe tunatakiwa kuwa wazalendo. Sisi ni wa kimataifa. Ukienda kwenye platform zangu, ukiangalia kwenye takwimu, naangaliwa na watu wengi tu duniani. Hiyo inatosha mimi kuwa wa kimataifa. Kama kuna mtu ana view video yangu Marekani, ana view video yangu South Africa, ana view video yangu Asia sijui wapi, tayari mimi ni wa kimataifa.
Kabisa.
Wa kimataifa sio lazima unione kwenye tuzo. Yaani hapo tayari imetosha mimi kuwa wa kimataifa.
Tuache Fiesta, tuache show zote ulizopiga Msami. Hivi sijai kuona show kubwa ya Msami ambayo ikawa yaani ikawa ya dunia ambayo tuache za Fiesta, Fiesta na buruza, niseme unafiki na buruza. Yaani tuache Fiesta mzee mwenzangu.
Labda kama sijalijibu swali lako, wewe ukubwa wa show na upimaje?
Kubwa show, jua kuna vibe afu unajaza peke yako.
Are you sure sijawahi kujaza show peke yangu?
Ya nje ya bongo.
Mzee mwenzangu, mimi kuna swali nataka nimuulize Msami. Kibongobongo tunaweza tukasema yeye ni king of dancing. So kama wewe unajiamini kwamba kweli mimi ni king of dancing, hujawahi kuwaza labda niandae kitu ambacho kitawakusanya watu ambao wanaweza kuwa wanacheza kama wewe, baadaye mfike kwenye viwango vya mbali kimataifa zaidi?
I think mi kimataifa nimeshafika, na mimi ningeshauri next time tukifanya interview inatakiwa nyinyi mfanye research ili mpate maswali mazuri ya kuniuliza. Nimeshashiriki matamasha mengi ya kimataifa, nimeshafanya vitu vingi sana vya kimataifa kabla ya kuingia kwenye mziki, kuimba mziki. Umeniuliza swali la dance kwamba tunafanyaje kuifikisha kimataifa. Mimi nimetoka kwenye kuwa dancer. Mimi ni mwanamuziki ambaye najua kucheza, sio dancer. Ni mwanamuziki ambaye najua kucheza, lakini wakati niko kwenye dance nishafanya vitu vingi vya kimataifa ambavyo nyinyi hamjafanya research kujua nimefanya nini na nini, nimepita wapi. Na hii si walaumu, umenielewa? Kwa sababu nimekutana na maswali ya aina hii mara nyingi sana. Labda tu kwa kuwapa information, nishafanya mashindano makubwa mengi ya kimataifa, nishashiriki vitu vingi vikubwa vya kimataifa, nishafanya mashindano ya World Champion, nishafanya mashindano ya Pan Africa, nishakwenda kufundisha timu ya jump rope Marekani, nishakwenda kuperform Marekani kwenye mashindano ya jump rope, nishakwenda kushiriki katika tamasha la sanaa Holland. Kwa hiyo nishafanya hivyo vitu sana, lakini nyinyi hamna details kwa sababu hamkutaka kutafuta hizo details. As I said before, media nyingi ziko busy na udaku, na that's what we entertaining now, which is inapoteza mziki wetu.
Bwana, mimi najiuliza kitu kimoja, hiyo kuwa dancer katokea kwenye udensa kipindi hiko ipo na Islam.
Natumaini kwanza vitu vyote nilivyovisema hapa nyinyi hamvijui vyote.
Tunavijua mzee mwenzangu. Mimi navijua.
Nataka kujua kwamba huko unaenda kama kuitambulisha
Ehe, ila wewe kumuelewa swali lake vizuri.
Nimelelewa kwa nini hatujiorganize kama dancers tuipeleke dance kimataifa?
kwa kwetu hapa hapa Tanzania.
Umenielewa? Mimi nimemjibu swali vizuri kwamba mimi ni msanii ambaye najua kucheza, mimi sio dancer. Ni msanii ambaye najua kucheza. Si umenielewa eh? Kwa sasa hivi niko busy na shughuli zangu za sanaa, katika maana kwamba ni mwanamuziki. Nikisema ni msanii maana yake nitakuwa nimezungumzia sanaa yake. Mimi ni mwanamuziki ambaye najua kucheza na kuimba. Ukirudi kwenye dance nilishafanya na nilishaipeleka kimataifa. Kwa hiyo nimetoka, kuna watu nimewachia nao zamu yao kufanya vitu viende kimataifa. Kwa hiyo nilijibu swali lake vizuri tu.
Nataka tumalize mzee mwenzangu. Kutoka kwa densa mpaka kwa mwimbaji. Mpaka kuwa mwimbaji. Unajua ni kitu kikubwa sana. Neno kushawishi.
Ni maamuzi tu. Ni kama wewe ulivyoamua kuwa mtangazaji, ulikuwa na ndoto za kuwa mtangazaji. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto za kuwa mwimbaji kabisa.
Kabisa mzee mwenzangu. Unajua utamtaja hata Barnaba.
Nilikuwa na ndoto, ingawa pia nilikuwa na watu ambao nawatazama.
Mimi nina swali la kizushi kwa Msami.
Sawa.
Nina swali la kizushi kwa Msami. Ni msanii gani kwako ni role model? Ukiacha Tanzania, labda Tanzania au kwa nje ya nchi, kwako ambaye unamfeel ukimwona kwamba huyu ni role model wangu.
Wapo wengi Tanzania, wapo wengi nje ya nchi.
Nataka mmoja.
Kwa Tanzania kuna mtu kama Dully Sykes. Niongeze
Cheza.
Dully Sykes, Teddy, Mr. Brew. Wa Tanzania ni watu ambao wamenivutia mimi kufanya mziki kwa namna moja au nyingine. Kwa nje kuna watu kama B2K, Usher Raymond, Chris Brown, Ginuwine, Maquiz, Sisqo, wasanii wanaocheza. Michael Jackson ni sana. Yeah.
Bwana tunashukuru Msami bwana. Unaona muda umeisha.
Nashukuru pia.
Ila natamani THT irudi mzee mwenzangu.
Asante sana. Ipo?
Ah, imekufa.
Hapana.
Hamna.
Una details wewe.
Hamna THT baba.
Yaani wewe una details.
Baba hamna na jengo limeuzwa. Uongo.
Hicho ndio unachokipenda wewe udaku.
Ya anaitwa Oscar Robertson mtu baba bwana mele. Tumemaliza eh?
Kama kawaida.
Au sio?
Yep.
THT imekufa unajua? Pole.
Tuko maeneo ya Mbezi chini kwenye event ya Gladness Ameita kwa jina la Brunch with Gladness. Nimekutana na mrembo wangu hapa Lisa, wengi mnamfahamu kama Bongo Movie. Atajitambulisha vizuri, atakwambia ni nani, anafanya nini na amekuja hapa kufanya nini. Lisa, umependeza.
Thank you.
Niambie kuna nini hapa? Mbona naona mastaa wengi mmependeza, mnawaka.
Tumekuja kwenye event ya rafiki yetu Gladness. Event yake kuna biashara yake amezindua ya korosho.
Okay, kwa hiyo issue ni korosho.
Yeah, ni biashara.
Lakini ninavyojua kwa wasanii wengi hasa kwa Bongo, hasa wanawake huwa hawana support sana. Sasa hivi imekuwaje? Maana naona wasanii wengi mmekuja kumpa support, ni tofauti na zamani. Kuna nini yani?
Sidhani kama ni kweli. Mimi naona kama tunasapotiana sana siku hizi, kwa sababu kwa zamani sawa, kwa sababu zamani wasanii wengi walikuwa hawana biashara, wanategemea tu sanaa, lakini sasa hivi watu wameendelea.
Unalionaje soko la Bongo Movie kwa sasa hivi na kwa zamani?
Kwa sasa hivi ni la moto zaidi. Sema tofauti ni kwamba zamani ilikuwa ni movie, ila sasa hivi ni series, ila sasa hivi ndo la moto sasa zaidi.
Okay, kwa hiyo imechangamka kwa sababu ya series ile inakuwa kama tamthilia.
Yeah, tamthilia zimekuwa nyingi na kila mtu anapata nafasi ya kufanya kazi, kwa hiyo kumechangamka sana.
Ukiacha Lisa wewe na yule Lisa wa kwenye tunayemuona kwenye television, kuna changamoto gani ambazo unapitia ukiwa kwenye maisha yako halisi ya kawaida na kwenye kazi yako unayofanya?
Kwenye maisha yangu mimi ya kawaida, kwanza mimi sina hata changamoto nyingi, sababu mimi kwenye maisha yangu ya kawaida naishi kawaida sana.
Yaani ni changamoto zipi kutokana na kazi yako unazozipata kwenye maisha yako ya kawaida?
Nadhani kikubwa ni expectations za watu. Kuna watu wengine wanadhani labda sababu unaonekana kwenye TV basi ni una mali una nini, lakini kumbe ni Watanzania tu wa kawaida, tunahangaika, tunatafuta maisha, tunatafuta riziki.
Ukiangalia soko la movie la sasa hivi ulipoanza na ulipo sasa hivi, je, limekufanya wewe kuwa Lisa kama Lisa kama tunavyokuona? Yaani linakusaidia au unafanya tu for fun?
No, linachangia, ni nusu nusu, inachangia sana.
Okay. Poa poa, tulikuwa na Lisa jamani, Bongo Movie amewaambia mambo anayopitia kwenye filamu na vitu vingi, ameongea kuhusu sanaa yake. Amesema hamna changamoto yoyote anayopitia. Asante Lisa kwa muda wako.
Thank you so much.